Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, Public Media tayari. Hii hapa ninayo big announcement kutokea pale Usafini. Queen of Social Media Ray Kavishe tayari nimeinyaka kutokea pale Usafini. Unaambiwa kwamba Tanasha amefungasha virago vyake na kusepa kwao, lakini Mama Dangote ametajwa kwenye hili hapa. Imekaa vipi twenzetu? Amkeni, amkeni bana, kumekucha, embu njooni huku. Habari kufukie kuwa mzazi mwenza wa star wa Bongo Flava Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz. Unaambiwa kwamba Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz, Tanasha Donna Oketch amefungasha virago jijini Dar na kurejea nyumbani kwao nchini Kenya. Lakini pia Public Media inakupa habari zaidi. Habari zinaeleza kuwa baada ya kumaliza sherehe ya 40 ya kumtoa mwanaye Nasibu Junior iliyofanyika nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond au Mondi, Sanura Kasimu Bisandra Madale pale Tegeta jijini Dar, ndipo Tanasha akafungasha kila kilicho chake na kumbeba mwanaye kisha akasepa zake. Kwa nini? Chanzo basi makini kimetueleza Public Media kwamba kuondoka kwa bibi dada huyu Tanasha sio kwa mazuri, bali kuna sababu kubwa ambayo ni kutofautiana na mama mkwe wake, yani Mama Mondi ama Mama Dangote. Kiliendelea kueleza chanzo hicho kuwa wawili hao walitofautiana siku chache kabla ya 40 ya Nasibu, na ndiyo maana kabla sherehe haijafanyika, maana Mama Mondi basi alisema haipo, hihali mkwewe Tanasha akisema ipo kwa kuweka matangazo kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram. E bana, unajua kwamba Mama Mondi na Tanasha walitofautiana hata kabla ya sherehe ya mtoto. Ndio maana kama mlifuatilia vizuri kwenye sherehe walikuwa hawako karibu kama mtu na mkwewe. Hakuna sehemu yoyote ambayo Mama Dangote na Tanasha anambeba mtoto na kumpa mama mkwe, yani wanapishana tu. Ndio maana hata muda mwingi basi Mondi ndiye aliyekuwa akimfuta jasho usoni Tanasha. Muda mwingi Mondi basi ndiye alikuwa busy na mzazi mwenzake. Kilitiririka chanzo hicho cha habari. Sosi hii hapa. Chanzo hicho basi kiliendelea kuwa sosi ya kutofautiana kwao ni baada ya Mama Mondi kuwapeleka wageni wake nyumbani kwa Tanasha, lakini badala ya kuwapokea akaenda kujifungia chumbani kwake na kulala. Mama Mondi alitembelewa na wageni wake nyumbani kwa Tanasha wanapoishi na Mondi Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, maana ndipo alipokuwa kwa ajili ya kumsaidia mkwewe. Lakini cha ajabu, alipoitwa na kuambiwa kuna wageni, mwanamama huyo alijifungia chumbani na mwanae, yaani alijifungia na kulala, hata hakumtoa mtoto ili wageni wamuone, jambo ambalo lilimuudhi Mama Mondi hadi kwenye shughuli ya mtoto huyo wakawa hawako sawa mpaka alipoamua kufungasha virago na kuondoka, kilisema chanzo hicho cha habari. Lakini alishindwa kumwaga kutokana na kutofautiana huko. Chanzo hicho cha habari kinaeleza kuwa licha ya kuwa bado Mama Mondi yupo nyumbani hapo, Tanasha hakumwaga kuwa anakwenda kwao. Unaambiwa hata wakati Tanasha anaondoka kurudi kwao Kenya hakumwaga Mama Mondi. Alichofanya ni kumchukua mwanae na vitu vyake na kuondoka. Yaani mambo yamekorogeka balaa, sijui kama atarudi tena, kilieleza chanzo hicho cha habari kilichotusogezea habari hizo. Mama Mondi sasa baada ya kupata habari kutoka kwa chanzo hicho, basi Public Media tulipambana ama tulimbana Mama Mondi ambaye alifunguka mazito kama ifuatavyo. Public Media tulimuuliza, hivi tumesikia mkweo Tanasha ameondoka, kuna ukweli? Basi Mama Mondi akatiririka na kujibu ni kweli ameondoka. Kisha Public Media tukashusha swali lingine, kuna habari kuwa mlikuwa na mgogoro na ni baada ya wewe kwenda na wageni wako ili wamuone mtoto, lakini Tanasha akaenda kujifungia chumbani na kulala. Hii ikoje ama hili likoje? Lakini Mama Mondi alijibu, hizo habari sizijui, huo ni uongo na umbea tu. Public hatukuishia hapo, tukaendelea kutiririka na kumuuliza, lakini hata kwenye 40 ya mjukuu wako Nasibu mlikuwa na kwepana na sababu inatajwa ni hiyo hiyo. Vipi hili limekaa vipi? Lakini Mama Mondi akajibu kwamba mlitaka tufatane kila sehemu jamani, watu waache maneno maneno. Hatukuishia hapo, public tukamuuliza tena, kuna madai kuwa Tanasha ameondoka hajakuaga, ni kweli? Mama Mondi akajibu sio kweli, ataondokaje bila kuniaga wakati mimi ndiye ninakaa naye siku zote tangu hajajifungua mpaka sasa. Lakini public tukamshushia tena swali, kama Tanasha hajaondoka kwa ubaya, je, atarudi lini? Mama Mondi akajibu sijui hilo, mnaweza kwenda Kenya mkamuuliza mwenyewe. Public Media tukaendelea na kumuuliza kwamba umesharudi nyumbani kwako Madale kutoka kwa Tanasha Mbezi Beach? Mama Mondi akajibu sijarudi, maana siwezi kuiacha nyumba bila mtu kwa sababu Mondi amesafiri, yuko Kameruni kwa ajili ya show. Kwa Mama Mondi haijashindikana. Baadhi ya uchambuzi wa habari zetu za burudani, basi tulienda na Public Media tukaambiwa kwamba Mama Mondi haishindikani kukorofishana na Tanasha, kwani ishatokea hivyo wakati Mondi akiwa na Zarina Hassani aka Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto na hata Wema Isaac Sepetu. Kwa hivyo kwa Tanasha itakuwa sio ajabu kama wameshakwisha kukorofishana hivi, kama wengine watu wamepita na kuweza kuachana. Imekaa vipi shindikane kwa Tanasha Donna Mama Nasibu? Ndo kama hivyo wameshalikoroga, wameshakanganyana na mama mkwe wako. Sasa tumngojee mtu mzima Mondi aweze kurudi na kuweza kuliweka ili sawa, na tutaona kwamba itakaa vipi. Ikishindikana basi itabidi tu achoose one, ni mama ama ni mkewe ama mzazi mwenzie. Sasa mimi nakusihi tuendelee kustick around na Public Media ili kupata mwendelezo wa story hii, kama ni kweli Mama Diamond hayupo vizuri na Tanasha ama hii imekaa vipi. Tutakusogezea endapo tutaendelea kupata habari zote kali, na tutaendelea kumtafuta Bi Tanasha Donna ili kuweza kubalansisha story na kuweza kupata ukweli ulio sahihi, japokuwa bado mambo yanafichwa fichwa. Mimi ni kwa tu Queen of Social Media Ray Kavishe na Tia Nukta. Till next time, endelea tu kustick around na sisi Public Media, kwani hii hapa ndo entertainment headquarter. Ciao.